Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kukumbusha tu katika mitandao ya kijamii nimekuuliza utoe ujumbe wako kwa Paul Tergat baada ya kutoa mikoba ya uongozi katika kamati ya Olimpiki nchini NOC. Toa ujumbe wako kwa kigogo, ilikuwa kigogo wa riadha nchini Paul Tergat, haswa baada ya kumrithi Kipchoge Keino katika uongozi wa kamati ya Olimpiki nchini NOC katika uchaguzi ambao ulifanyika hivi majuzi. Ilikuwa ni Ijumaa. Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii @Hassan Juma, mwenzangu ni @Ali Kauleni, @Mpenda Spoti Abula ni @Abula Ahmed. Makala kama kawaida ni hashtag ama alama reli Zilizala Viwanjani. Sema ujumbe moja tu captain. Ni Adura Van Sami anasema Vihiga tupo pamoja, tunampongeza sana kwa ushindi wake. Itabidi angalie ufisadi ndani ya shirikisho. La pili, angalie doping kwa baadhi ya wanariadha. Tatu, kuzuia kuuza vifaa vya michezo kwa brokers kama ilivyofanyika kwenye Olimpiki iliyopita. Usawa wa jinsia kwenye branches Kenya nzima. Ni kauli nzito sana kutoka kwa Adura Van Sam. Endeleeni kutuma jumbe zenu, bila shaka sisi tutazipitia pindi tutakavyonafasika papa hapa studioni. Toa ujumbe wako kwa rais mpya wa kamati ya Olimpiki nchini Paul Tergat baada ya kumrithi Kipchoge Keino, na nitapitia arafa zenu. Naam, tulikuwa tunazungumzia kuhusu msururu wa raga za sevens ama wachezaji saba kila upande, haswa baada ya mikondo minne, maanake mikondo ya awali minne imechezwa wapi? Mkondo wa kwanza ulikuwa Driftwoods ambapo ulichezewa kule maeneo ya nyumbani kule Mombasa, kisha wakaelekea Kabeberi ambapo ulichezewa papa hapa Nairobi. Prinsloo ilikuwa kaunti ya Victor Ogale, kaunti ya Nakuru, kisha Sepetuka ilikuwa kaunti ya Eldoret. Na sasa kumesalia mikondo miwili tu, Christie na Dala. Kwa hivyo baada ya mikondo hii itajua je nani, itajua mbivu na mbichi, maana itajua nani ambaye ametoa mwanamwali wa msimu huu wa mwaka 2017. Hii ndio mikono ambayo imechezwa hadi sasa, imesalia mikono miwili tu, Christie na Dala. Naam, tuendelee mbele ambapo tuingie basi katika soka ambapo Gor Mahia walilaza Bandari mabao 3-1 na kujongea mwanamwali wa ligi ya humu nchini.
Piga la chini kwa chini, lakini mwenzangu hapo Wachira bado hatari, piga bao namna gani, ramba ule mtamba panya. Ya pili ndivyo hivyo, anajaribu kung'ang'ana, kataa. Chezo nyingine, kichwa chake Simon kinaita, lakini wanakataa katakata. Sony Sugar inakuwa ni kona. Kusema kweli alikuwa amemaliza mtu. Zungumzia hilo.
Nafasi nzuri mpata Mbugua pale, lakini aliweza kulenga mlingoti.
Wanaingia vijana wa Sony, kijana Yemi Yami mwana yule, cross nzuri, lakini Patrick Matasi anatema namna gani, fanya save, anawanyima vijana wa timu ya Sony Sugar.
Fanya kazi ya ziada Patrick Matasi.
Naam, tuangazie basi kwa kina matokeo ya weekend. Thika United walitoa ushindi alama tatu muhimu sana dhidi ya Kariobangi Sharks baada ya kwa laza bao 1-0 kwao nyumbani. Sofapaka akatoa alama tatu muhimu dhidi ya Ingwe. AFC Leopards waliwalaza mabao 2 bila jibu Ulinzi Stars. Wakati wa kitanzi kwao Kiamboni, manake Kakamega Homeboyz waliondoka kwa wana ulinzi wanajeshi hawa kwa kutia mfukoni alama tatu Na bao moja muhimu. Posta Rangers na Sony Sugar mambo yakawa suluhu bin suluhu. Naam. Chemelil Sugar ikawa bao 1-1 dhidi ya Mathare United. Nzoia Sugar ikawa sare tasa dhidi ya Western Stima, huku Gor Mahia katika mchuano ambao ulitangulia wakazima matumaini ya Bandari kabisa baada ya kuwalaza mabao 3-1. Ni pengine captain Sevia, tuzungumze na washikadau hapo, kisha tuangalie jedwali, matokeo haya yanaashiria nini katika msimamo huo. Tuende kukurasa, tuanzie hapa pengine Gor Mahia.
Tuanzie Gor Mahia.
Mambo ni matokeo yapi pengine Jafet ambayo ulitarajia ama pengine kutarajia?
Ali alikuwa anasema, Kauleni alikuwa anasema kwamba mbinu zimefanyika pale, wamejaribu kuchukua point kutoka kwa Gor Mahia waone kama mambo yatabadilika, lakini bado taji ni lao.
Taji lao.
Sidhani taji watanyang'anywa. Nadhani Bandari walienda kule Kisumu kama wapo tayari, sababu ukiona makosa ambayo yalikuwa yanafanyika pale kwenye hiyo mechi walikuwa washajua kwamba ndio wale mashabiki wapiga kelele, kuna wale vijana wa Gor wamechangamka wote wanakimbia uwanja mzima, wacheza mechi nzuri sana. Hapo hakukuwa na jambo lolote la kutisha. Mabao 3-1, hapo taji limeanza kuchongwa jina lao.
Hasani, ni yapi ambayo yafanyika? Maanake Bandari wanapiga hatua moja mbele, guu moja, kisha hatua kama mbili tatu nyuma.
Tumewasema sana Bandari, nafikiri ukiangalia kama vipindi mfululizo na hata mara mwisho tulipokuwa hapa na nafikiri na
Unajua ni timu ya nyumbani, hivyo basi lazima tuniangazie.
Naam.
Jafeth na Bula tukawazungumzia wakati walikuwa wanacheza na Chemelil wakaishia kufungwa bao moja.
Acha
Na naikumbuka ile Bandari nafikiri miaka kama 4 iliyopita alipokuwa Kisumu akicheza dhidi ya Gor Mahia wakaishia sare ya kutofungana.
Naam.
Ile ilikuwa ni Bandari, ilikuwa ni Bandari.
Ilikuwa ni Bandari bwana.
Lakini sasa hivi nafikiri hii inayocheza sasa hivi jina itabidi liangaliwe ni Feri ama ni Bandari. Maana usishangae kwenye jedwali hali ikabadilika sana wakajikuta huko chini, kwa sababu Thika walipata ushindi muhimu dhidi ya Sharks, ushindi wa goli 1.
Naam.
Na hii inakuonyesha kwamba wao Thika, Stima, Muhoroni, zile timu za pale mkiani, ingawaje tunajua saa Tusker hawakucheza maana wangecheza na Nakumatt, Nakumatt haipo.
Tutaangazia.
Na Bandari wajua zingekuwa timu nyinginezo kama Uingereza tuseme, angekuwa mtu ashapigwa shoka.
Bana.
Unakumbuka tukizungumzia majuzi alipofungwa Mombasa, alipofungwa Mombasa na nafikiri Chemelil, kisha akafungwa na Sharks.
Na hawakosi lolote, manake wana ufadhili Hasani.
Tusker pia akamfunga huko huko. Mkata alikataa kuzungumza na wanahabari, alionekana mawazo mengi sana tena sana.
Wanahabari na mkweli.
Unashangaa. Waona Gor Mahia kabla hajacheza, hata Ingwe kabla hajafungwa na Sofapaka kwenda kucheza jana, palikuwepo na tetesi na minong'ono kwamba hali ya kifedha inatatiza Leopards. Ni makala ambayo nimeona yameangaziwa pia kwenye gazeti. Usafiri wenyewe ulikuwa tabu. Bandari hawana matatizo kama hayo.
Hana
Lakini angalia, hii inanikumbusha kitabu cha John Ruganda, The Burdens, kwamba poverty is the best incentive to creativity.
the burdens. Ongea kizungu.
Hawa wachezaji wa Bandari wakose
Hasani ongea kizungu baada
Bana. Sijui anasoma siku gani wewe.
nasema hivi, hawa Bandari, wachezaji wa Bandari labda wakose marupurupu kama wiki 3, watacheza mpira.
Matacheza mpira. Tuangazie na matokeo mengine. Sasa pengine tuende ukurasa wa kwanza tuangazie, maana Chemelil Sugar, Nzoia, Mathare.
Mathare wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho nilisema Mathare huu si msimu wao, na waweza ona kwamba mambo si mazuri sana. Chemelil lakini nilisema Hassan, Chemelil huwezi wajua, leo wako vizuri, kesho wako vibaya.
Kunradhi, ukurasa wa kwanza ule. Matokeo pengine.
Chemelil kila siku wanayumba, lakini wanayumba upande mzuri. Watashinda wakati ambao hamtarajii watashinda, watatoka sare wakati mnadhani watashinda. So wanayumba pale sababu hao wanaitwa wale mid table team. Hakuna, hawatashuka na hawatapanda, lakini watakuwa tu pale pale.
Na utapanda. Hasani. Mambo hapa Kariobangi Sharks.
Ndio hao. Na nafikiri hayo ndio matokeo ambayo kwamba labda huenda aliwaharibia wekezaji. Wengi walitarajia Thika itafungwa. Lakini niwakumbusha hapa juzi. Wakumbuka Thika ilipofungwa na Leopards.
Hasani.
Kisha ikaenda sana na Gor Mahia, watu wakasema wajua Thika na Gor Mahia tangu hapo Thika iliwanyima Gor Mahia taji, Gor Mahia itakiwa wafunge Thika washuke.
Naam.
Lakini Thika kuifunga Sharks, Sharks ilikuwa na msururu mzuri wa matokeo kwenye ligi na pia mashindano ya ngao ya GoTV, angalau alifungwa.
Bana
Ingawaje kuna kauli ameisema Sam Simbwa. Maanake mechi ya Posta na Sony mimi nilibashiri sare na mkufunzi wao alikuwa anatumikia marufuku Sami Pamzo.
Wasemaje, uliwekeza ama?
Mwekezaji huyo.
Na washauri wawekezaji. Lakini angalia Sofapaka baada ya kuifunga Leopards, kuna kauli ameitoa Sam Simbwa. Aliulizwa vipi taji unaonaje? Akasema Gor Mahia ishachukua taji. Hasa unajua ukitoa kauli kama ile kisaikolojia pia wachezaji wako unawaacha katika hali gani?
Maana ni kocha, una wachezaji
Kuna kocha nakumbuka Ligi mbalimbali, hata Uingereza, Italia, hata kama zimesalia mechi 4 na uko nyuma alama 10, alimradi Hasani ukishinda mechi zako zote unaweza ukamshinda anayeongoza.
Si useme tu Alex Ferguson ama unaogopa?
Wewe kumwambiaje? Kwamba mathematically we are in the race, sijakata tamaa. Lakini Samsimbwa wanavyosema Jafeth Aule kwa lugha nyumbani, has thrown in the towel, na ni mapema mno.
Ashakata. Mapema mno. Jafo, Sofapaka dhidi ya FC Leopards,
Ingwe baada ya mechi ya GoTV, ngao ya GoTV, nilidhani kwamba wako sawa sasa, wameonyesha kwamba wapo tayari kucheza mechi zilizosalia.
kisha Ulinzi. Naam.
Lakini Sofapaka wameshinda na mabao mawili, nadhani kuna shida pale Ingwe.
Ingwe.
Leo wako sawa, kesho wako sawa, lakini nilisema Ingwe wanapigania tu hilo taji. Hawana jambo lingine. Wataweka kila kitu kwa hizo mechi za hiyo ngao. Hii ligi wanajua washapoteza, lakini wajichunge sababu wazidi kuteremka pale chini.
Na anachokisema Jafo, unakumbuka nani Mourinho msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Uingereza alikuwa akipoteza ligi, lakini mashabiki na hata mwenyewe anasema nisipomaliza nje ya 4 bora nalenga Europa na nikichukua nitacheza klabu bingwa.
Europa.
Sasa matano ndiyo analenga ngao ya GoTV ustadh. Na akipoteza je? Unajua anacheza dhidi ya nani?
Hasani,
Wewe Hasani, wewe mambo yako.
tuangazie huu kurasa manake ni muhimu sana.
Naam.
Wajua kuna kesi ile ya rufaa
Tasubiri kesho na Zoo.
Nakumatt na Zoo. Kwa hivyo tuangazie tu kwa haraka haraka, yani wajua tena. Gor Mahia
Taji limeenda, bado mechi tatu. Wakiongezewa zile mbili za Zoo na Nakumatt waongeza point sababu walishinda mechi zote.
Ndio maana hapa ilivyo, ile ni jedwali linajumuisha Zoo na Nakumatt.
najumuisha. Mimi huwa najumuisha manake bado kesi ija.
Lakini ile ambayo imetumwa na KPL ukitoa, ukiwapokonya Gor Mahia alama hizo 9 wana 50 na Homeboys ni ya pili.
Yeah. Na Homeboys wakuja nafasi ya pili, lakini nadhani taji lishaenda.
Lakini naam.
Sija ondoa manake wajua rufaa ni hapo kesho, sio? Kwa hivyo tusikize alafu. Naam, Gor Mahia, Sofapaka, Kakamega Homeboyz, Ulinzi, Posta Rangers kwa haraka.
Nadhani kwangu kwa hizo timu tano Homeboys lazima niwape kongole. Homeboys wamecheza vema sana msimu huu. Na pia Sofapaka. Hizo timu mbili nadhani kwangu ndizo timu bora msimu huu.
Tuangazie ukurasa wa pili kwa haraka haraka kabla ya kuelekea madukani, naomba ni muhimu. Naam, Kariobangi Sharks, Tusker FC, Nzoia Sugar, Chemelil Sugar na Bandari wanafunga udhia timu 10 bora.
Na ukiangalia jinsi hali ilivyo, kivyovyote itakavyokuwa, uweke alama zile za Zoo na Nakumatt utoe, mwisho wa siku nahisi kwamba Gor Mahia wanaelekea kutoa taji lao la 16. Sasa vita vitakuwa kule mkiani katika zile timu nilizozitaja Muhoroni, Western Stima,
Mkiani, tuangalie mkiani. Timu zile ambazo zinakodolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu endapo mambo yataendelea kwa hivi hivi. Sijui kama tuna huo ukurasa wa timu 5 ama
Labda umemezwa na mwelekezi ambaye labda ni shabiki wa Muhoroni.
nafikiri unajua.
Lakini Jafar amesema jambo kwamba anawavisha taji koja timu mbili, Sofapaka na Homeboys. Sasa Sofapaka baada ya kupata mdhamini na usajili walioufanya na ana uwezo Jafeth, tusiandikie mate na wino upo, labda anaweza amua kuidhamini Homeboys msimu ujao, wake tukaongea na Shimanyula.
Na wino upo. Mbona isiwezekane bwana? Kalamu hii hapa.
Sisemi mengi, sisemi mengi mimi.
Mpenzi mtazamaji, tupumue kidogo, tukirejea tuangazia ligi ya Uingereza. Nani wapo kidedea, nani ambao wamekuwa wakiyumbayumba kisuasua katika ligi ya Uingereza. Kwa hivyo usicheze mbali.